Mzee wangu Habibu, shikamoo.
Marhaba, vipi hali ndugu yangu?
Salama, uko vizuri?
Nipo vizuri sana tena nipo vyema zaidi.
Habibu bwana, unaonekana una furaha.
Furaha lazima niwe nayo, nikiwa na majuto zaidi unajiumiza ndani ya nafsi yako. Sababu maelezo kila siku nazungumza, kanuni ya mpira naijua na timu yangu jinsi ilivyo sasa hivi najua siwezi nikajiumiza, japo ni mpenzi wa Simba Sports Club na mwenye kunungunika ndani ya Simba inayofanya vibaya. Sasa ndani lazima niipende Simba, hata tukifanya vibaya tumo na bado tumo.
Hivi Habibu, anayeomba msamaha si anapaswa kusamehewa?
Anayomba
Anayeomba msamaha si anapaswa kusamehewa?
baada ya kujijutia ile neno alilozungumza alikuwa sahihi kwake. Kwanza kuna vitu ndugu zangu wanikurupuka. Ndio kama nikasema bahasha kaki itawaponza watu sana. Nana mtu anaigawa Simba, anaigawa Simba pale kiongozi mkuu mwenyekiti wetu ndio anaigawa Simba Sports Club, mambo yote yanayotokea hawa. Kwa hivyo hawa ndugu zetu wote tuko pamoja, tunamuita Kinan Mangungu, ndio tuko tunamzungumzia kama wewe ndugu yetu bwana, hapa ulivyo unavyokwenda sivyo. Ushaelewa ndugu yangu? Lakini sasa baada ya kuona hapa yule bwana akaita reference ya Simba watu wachache, baada ya kukaa nao wakaja wakakurupuka ile neno wakulichukua kwenye mzani zaidi, ndio tabu inawakuta hapo.
Wao si wanasema kwamba walikosa ushirikiano kwa upande wa mwekezaji?
Walipata ushirikiano.
Walikosa ushirikiano, lakini kwa upande wa Mangungu walikaa naye wakazungumza naye mwenyekiti wao, ila walivyoomba ushirikiano kwa upande wa bodi wakakosa. Ndio maana wakatoka na kuyasema yale baada ya hasira.
Sasa mimi naomba nikuulize kitu kimoja mtangazaji. Ule Mangungu alikopo kama wao nimsikiliza siku ya mkutano mkuu, Mangungu aliongea nini kule? Sababu twende chanzo na mada tunavyoitaka. Mangungu baada ya mkutano mkuu kuwaita watu tukaenda kule kwenye mkutano alizungumza nini? Na kusikiliza sababu twende point.
Kuhusiana na Simba?
Aliongea kitu?
Hapana.
Yes, alifunga pale akazima tatu akaondoka. Sasa leo hii mtu kakukimbieni kwenye mkutano mkuu wa kumuoji, leo katoka afu anakupigeni simu na watu wachache mnayekuja mnakaa naye, alafu nyinyi baada ya kukaa naye kuna vitu kakulisheni yale maneno sivyo na kumdharau mwekezaji, baadaye mkaja mkakurupuka mkamzungumza vitu tofauti. Baadaye ndio ikawakuta hili. Pale anaigawa Simba ni mwenyekiti mwenyewe ndo anaigawa Simba Sports Club, na yule ndo anaiharibu Simba Sports Club. Kuna vitu sio kuicha huyo Mangungu pale kiongozi nani? Mangungu sio ndo tumpigia kula. Na Mangungu ndo tumweka pale Simba. Simba yote Tanzania mzima anajulikana pale kiongozi wa Simba ni Mangungu. Alafu anafuatia wenzie makatibu, wenyekiti, nani? Hivi vitu vyote vinakuja kadhalika baada yeye kuwa pale zaidi kuwa yeye.
Kikao cha maamuzi kikiwa ni cha bodi ya wakurugenzi.
Cha bodi. Bodi hawezi wakakaa kitu bila kumwita na yeye. Yeye ndio atakiwa yeye baada ya kupata maneno kule ndio aje kutulisha ona Simba huku. Bwana kama kule kikao tulichokaa, mazungumzo yetu tulizungumzia 1 2 3. Ashai kuwazungumzia Simba katika miaka aliyokaa. Ashai kuwaita watu wa Simba kazungumza nao hivyo. Ashai kutembea kwenye matawi na kuwaita kueleza hivyo. Yeye ndio anaigawa Simba. Sema ndugu zetu wenginewe wanakuwa panginewe akili zao wanazichota, si kama nawadharau. Pengine na mwamko wao kuwa nao ghafla baada ya mtu kuwajaza upepo. Unaona ndugu yangu? Pale ni mtu wa kumtoa ile yote pale, viongozi tuwapigia kula sisi Simba pale tuwapiga chini pup. Baada ya kuwapiga chini pup, tunamuita mwekezaji pale anavyokuja katika mkutano wetu. Sasa tunaita pale mkutano wa ghafla wa dharura na kumweleza bwana tajiri wetu, hapa kuna 1 2 3.
Dharura.
Hivi vitu kama vilitokea au vitu pengine havikutokea, lakini kadhalika sisi kiongozi wetu tunamteua kukuwekea na yule tunaona hapa kuna vitu mwenzetu hatulishi maneno yanavyostahili na hatupi ujumbe unavyostahili ndani ya Simba. Kama kuna matatizo gani ndani ya Simba hakuna, lakini yeye sasa kumbe ndo anaigawa Simba Sports Club. Na wale ndugu zangu baada ya kulisha yale maneno wakakurupuka na kujaza upepo kuzungumza vitu. Sasa kuna baada ya vile vitu baada ya kuwajaza vikawa bana hao wenyewe. Lakini mimi siku zote nazungumza, mtoto siku zote Mwenyezi Mungu kama anakujalia kupenda kusikiliza maneno ya watu, alafu baadaye ukachukua kichwani kwako ukaweka ukatizama kuna sehemu fulani ulikosea, kuomba msamaha kuna raha vile vile.
Kuna raha.
Kuna raha ya kuomba msamaha. Utavomfuata yule mtu na kumwomba msamaha atatizama, je, ulikuja pale na kaswira kweli ya huruma na lile kosa ulilofanya vivyo alikustahili kufanya? Hao ulikuja pale kuomba msamaha ule vivyo, kumbe bado manunguniko yako ndani ya nafsi yako bado ipo. Shana vizuri sana. Ndugu zangu, wale kitu walichokifanya si sahihi.
Kuomba msamaha nao sio sahihi.
Kuomba msamaha ni sahihi, lakini vitu walivyofanya si sahihi, walikurupuka.
Si kusamehewa.
Kusamehewa sasa ataamua mwenye branch yake, mwekezaji haamue. Sababu kuna kadhalika, kuna mambo mengine wanazungumza pengine yapo nyuma, pengine sikuyachukua vizuri kichwani kwangu, anaweza kuwa akamtouch au asimtouch. Lakini kwa masuala kama ya mpira, mimi namuomba ndugu milionea Bwana Muhammad ni ndugu yetu, mfadhili wetu wa Simba Sports Club. Hao kama ni ndugu zako, hata wewe mwenyewe ndani ya kampuni yako kuna wapo watu kwenye kazini kwako wanakutia shoti kwenye kazi, nao naita bodi, unakaa nao unazungumza, na kuna wengine unaweza kuambia kazi wanaendelea, na kuna wengine kazi wanavyoviona nao ukawatoa. Hili ndugu zako ni kosa kama la kwanza, kama kujifunza utajifunza hapo. Naelewa ndugu zangu. Mimi naomba kama kitu kinawezekana, ndugu yangu, bora uwasamee, lakini uongozi uliokuwa pale wa Simba Sports Club, ule uongozi pale ndio utoke, ule ndio unagawa makundi ndani ya Simba.
Habibu bwana, tutoke huko. Young Africans leo anatupa karata yake, lakini na Simba naye anatupa karata yake. Simba ni wanaenda kukamilisha ratiba, ingawa dua na sala pia zinatakiwa, wakiomba huku mambo yawe mabaya ili wenyewe wapate nafasi ya kusonga mbele zaidi. Lakini kwa upande wa Young Africans, calculator yao unaionaje?
Kwanza tukirudi ndani ya Simba, timu ninaipenda, unanioji mara kwa mara sana hizi mechi za kimataifa wanavyocheza. Simba kwa mwaka huu, hata kama tutakaa na kitezo cha ubani mashaka kumwomba Mwenyezi Mungu atusamee Simba ifanye vizuri kwa mwaka huu, Simba hamna kitu kwa mechi za kimataifa. Tusikae tukadanganyana. Sababu kwanza uongozi wenyewe haupo sahihi unatusimamia michezo. Je, wale watu wanaotusimamia kutufanyia vile vitu, je, watakuwa hapo ndani vizuri? Kama hapa katikati chatokea wenyewe kuvurugana na anayevuruga ni kiongozi wetu. Je, wale watu waliowachukua kule kuja kutufanyia ile kazi leo watafanya vizuri? Lazima kwanza watakuwa na mteto wa kutetemeka ndani ya miguu yao, hawatafanya kitu kinavyostahili. Sisi kule twende kiutaratibu na sheria tuzifate, tukamilishe ratiba na wachezaji wetu wacheze mpira kwa nidhamu, wasichukulie kutokana wao wapo wakafanya vitu ni kinyume na utaratibu wao wa mpira.
Kukamilisha ratiba.
Wapunguze gazba, wasipewe kadi, wacheze wanavyopaswa kila kitu. Lakini kwa mwaka huu Simba tunakuwa kama wafiwa au kama watoto yatima tu jinsi tulivyo. Anapotokea mtu kama akitokea atakusaidia, lakini kwa sasa hivi Simba hapa ndani hamna kitu.
Kwa upande wa Young Africans,
Yanga wapo wasemaji wao na wapo watavisifia wenyewe.
yani unawaona wapi wewe?
Nani?
Wewe Habibu, watani unawaona wapi leo dhidi ya AS FAR Rabat?
Ndugu yangu, unajua kuna vitu lazima tuzungumze. So kwa mwaka huu kwa Tanzania mna hata timu moja itakwenda.
Yanga
Kwa Yanga nani?
kundi lake yuko nafasi ya pili.
Nafasi ya pili pale bado. Huyu mwenzake anagongana naye vivyo ana pointi ngapi?
5.
5. Na yeye ana ngapi?
5.
5. Sasa wewe utajichukulia thamani zaidi na mwenzio unamjua jinsi alivyo. Siku zote ukitaka kujisifia jisifia na mtu anayekukimbiza. Je, vile vile mbio za kukimbiza anazo au hana? Katika mbio za kukimbiza yule mtu tulimuona kalabaki. Na hiyo ipo vizuri. Sasa usitegemee mara kwanza ulifanya vile ukajua pengine utarudia tena utampata. Swala hilo ashafunguka naye akili yake vile ipo vizuri. Kwa mwaka huu sisi Tanzania kupeleka timu nne kwa swala hilo sasa mwaka huu zimekufa. Na mwaka huu kupata umaarufu katika timu zetu tuanze tena moja, hakuna. Sasa hivi hata kazi ya nchi nyingine wanajipanga vizuri kuliko sisi. Sema kwanza kwa tunajipanga, lakini sasa hivi tukaja kuduaa. Tukajiona kama sisi ndio wafalme wa soka kuliko wengineo.
Lakini Young Africans kama anasikia sikia harufu ya kwenda robo finali,
Ndugu yangu, kuna baskeli kuna mkokoteni upo wa kuchaji. Lakini ndani ya kilima kwenda kwake anajivuta vuta tu. Na Simba sasa hivi jinsi alivyo, anabuta, ukifika kilimani lazima ashuka likokote. Uwezo ukanyonga ukapandisha kilima kikubwa wakati huko una mzigo.
ila Yanga anaonekana kidogo mguu mmoja ndani.
Mguu mmoja ndani mguu nje, atarudi tu naye aje hapa tukae tushindane wenyewe kwenye sebene yetu hapa Tanzania.
Yaani umemkatia tamaa.
Hakuna kitu.
Si aende yeye, wewe ubaki.
Haenda enda kwa manufaa gani? Mwanzilishi mwenyewe kabaki hapo, utakwenda kitu gani? Siku zote watu walisema Simba tu, Yanga tumfundishe. Sisi tumfundishe kaenda kule, lakini kwa sasa hivi hamna kitu. Watakaa hapa tuje kupeana shombo maneno yetu basi lobakia.
Mrudi kwenye ligi wote.
Tutarudi hapa kwenye ligi tuje kupeana shombo tu.
Lakini wewe una dua njema kwa Yanga.
Ame siwezi nikamwekea dua Yanga hata siku moja. Mimi nitawekea dua Simba, lakini kwa Simba sasa hivi hata ningesomea dua nitakausha mate tu mdomoni kwangu, nitashindwa kula chakula.
Unaamua kutulia tu.
Naamua kutulia kutokana na Simba naipenda, lakini kwa sasa hivi Simba mwaka huu katika mechi za kimataifa hamna kitu.
Shukrani sana.
Au tupo pamoja.